Welcome back to Okello Chris Opaque channel hapo YouTube na TikTok. Na before muanze, mnaweza mkajua wasee wangu
Mi wananiita POZZEPO mwenyewe.
na
Hapa hivi ni Rakamba KE ndani ya PK Studios hapa leo.
wow. So tuko tunataka tupige about love stories for the last maybe kama hata 2 years, kitu kama hiyo venye kumekuwa. So leo utashangaa mbona mzae yako katikati. So lazima atatupatia tujue venye kumekuwa kukienda, kama ni mzee wa usherati ama ni msafi.
Kijana msafi.
Shika hii.
Yeah. So mimi for the last 2 years tuseme approximately nimedate madem kama 12.
Hey.
12 hivi. 12.
Ogoja, ni ukweli by the way.
Yeah, ni ukweli, ina ni true story.
Serious.
Au sasa kulianza aje?
True story.
Hebu tupe hiyo story.
Ogoja, unajua dem mwenye umedate for 12 years ni dem mwenye
True story. Madem 12. Nimedate madem 12.
madem 12.
Eh, for 2 years.
So like duration ya mwenye ako juu ako how many?
Sikiza sasa story sasa. So lakini zote zimekuwa disaster zote.
Hiyo ni kali.
Juu kama wa kwanza walikuwa nilikuwa na date madem wawili.
At the same time.
Na walikuwa ma roommate, sikuwa najua.
Wa wa wa.
Mungu wangu.
Sikuwa najua. Alafu sasa unajua mademu wanakuanga aje? Tuseme na date Karo na Masi na wanakaa pamoja. Karo hakuna siku ataiambia Masi na date huyu. Ile inakuanga ukweli.
By the way ni ngumu.
Mademu waambianangi na date nani?
Kwa madem by the way ni ngumu.
Na wakijua wale wanadate huyu mtu.
Sasa wote kama pia ni kama pia walikuwa washerati juu.
Enyewe unajua huwezi kuwa msherati na
Juu
By the way, unajua ulipatana na msherati mwenzako?
nilikuwa napiga mpaka simu na hawakuwahi ambiana ati.
ha?
Sasa nilikuwa shangaa huyu akichukua kwani mwingine alikuanga wapi?
Okay, unajua ilikuwa aje? Ni ile yenyewe unapatanga maybe dem moja alikuwa anajua ukianza na mwenye ulianza na yeye hakuwa anajua, huyu mwingine mwenye aliingia wa pili ndiye hakuwa anajua. Yaani alikuwa anajua, wa pili alijua, wa kwanza ndiye hakujuanga.
Na labda tuseme hivyo.
Sasa unajua wa pili anaingiaga juu maybe ako desperate. Unajua ni ile tunasemanga aje? Unaona friend wako kama mimi na wewe. Unaona test yenye unakuanga nayo utapata pia mimi naweza kuwa na hiyo test.
Ama nikwambie hivi, mtu mwenye anaweza kugongea ni rafiki yako. Kwa sababu kuingiza box dem yako inakuwa rahisi sana kwa anajua kila kitu yake, anajua weak point zake.
By the way, ni hivyo inakuanga.
So kama huyu mnunuliangi ngodha, sasa huyu akimnunulia tu hiyo ngodha, unaona atakosa kumwanulia.
Kabisa. Sasa achana hao wawili sasa. So tuliachana, nikakuja nikadate mama mwingine hapo. Mama kuna watoto wawili.
Naona uko na experience full package.
Serious?
Sasa si alikuwa ananipea pesa bro. Mimi ni comrade bana.
Uliangalia pesa hiyo wakati.
Yeye alikuwa na nini na kaharia.
Haya basi ulimwacha kwa nini?
Huyo tuliachana juu ya bwanake.
Kidogo uliamka tu ukasikia panga baridi kwa matako. Haikuwaka.
Bwanake hakuwa anataka hiyo mchezo. So ikabidi tumeachana na huyo. Nikakuja nikadate dem mwingine hapo Mokorino.
Kidogo tu kwanza ni cut short.
Mpaka mkono umeguza.
Nimeguza Mokorino bro.
Walai.
Sasa shida ya Mokorino bana, Mokorino hataki, unajua mimi ni mshera.
Ehe.
Mimi ni mshera.
Wenyewe unajijua.
Sasa Mokorino kuna stingo hataki.
Haizi nama kama mwenye anarudi 2021.
Anarudi 2021 sasa.
Ni kifo cha mende mpaka Wagido.
Mpaka Disemba. Karibu Disemba. Ai, mimi niko na kuna venye Mokorino mia ni bambi bro.
Bana hiyo ni kali.
Nilikuwa nikuulize swali kabla uingie hapa kwa Mkorino. Ulisema ati ulikuwa na date mama wa Haria.
Mama wa Haria ya.
Nasikianga kuna fununu ya ati mama wa Haria. Yaani ako associated na Haria. Mbona wamama wanakuanga na Haria?
By the way wanakuanga tu ni haki.
Ni Haria tu.
Unaona kama vijana, ni kama venye vijana tu tunang'ang'ania tu kununua GLE.
GLE.
Sasa mama sasa
Oh.
Oh, by the way.
ukisikia mama ako na Haria, ai ai ai, huyo sasa anawaka nako sasa.
Yaani unawaka nako. Okay. Mama yeye alikuwa na seti vizuri.
Mama ilikuwa fiti.
By the way, ushai realize unaona madhe?
Juu nikisema ni rent, nikisema ni rent, hiyo rent tunatafuta rent sasa.
Eh. Oh, ulikuwa unaingia hapo mzima mzima.
Ni rent.
Alikuwa anakumeza ama?
Oh, huyu jamaa anakuuliza story na mechi.
Nimeenda rent.
Eh.
Mechi nayo nilikuwa najaribu.
Yeye sasa.
Ye alikuwa sawa.
By the way,
Alikuwa sawa.
Alikuwa sawa mzee.
ushai realize by the way unaona hawa madhe wa madhe. Ni wanoma.
Ni noma.
Wako na experience.
Wanajua kuweka.
Akona yeye anajua kitu tumeendea hapo.
Anajuanga si ati hawajui.
Anajua.
Okay, ulikuwa umetupia hiyo ulikuwa tumepita mama Mkorino, sasa next alikuwa nani?
Takuja kwa Mokorino. Kuna dem mwingine pia hapo alikuwa anaitwa Karo. Sasa nachukia makaro kuongea ukweli, sisi date dem anaitwa Karo tena.
Aha.
Karo she was the nini, she was the best. Tu pale nayo kuseti alikuwa na city mpaka nashangaa Mungu wangu.
Agoja, huyo Karo ni wa wapi?
Nilikuwa nimefika.
Ni wa wapi?
Shida ilitokea wapi ama alikuwa anagawa kama basari?
Atuambie tu Karo ni wa wapi.
Sasa nikishasema jina na kuseti, Karo alikuwa anagawa.
Oh.
Alipea kijana wangu anaitwa Meja.
Acha mchezo, Meja mmoja.
Huyu Meja mmoja.
Alimgawia funds kama CDF.
So Meja alikuongea. Meja alikuongea.
Meja alinigongea. Nilijua.
Sasa kwa hiyo situation unaweza kasirikia demu ama boy?
Hiyo lazima.
Nilikasirikia dem. Mimi Mori siwezi kasirikia mwanaume.
Sasa Mori na ni best yako, sasa hapo kutawaka aje?
Yeah. Yeye aliomba akapewa.
Oh.
Sasa mpeani ndio ako na shida.
Ai. But ni tricky hapo.
Sana sana sana.
Yeah, hiyo ni tricky mzee. So nikakuja nikadate, sasa nikaacha sasa mambo ya kudate mimi sasa. Sasa nikaamua sasa nianze kukula sasa content creators mzee. Nikaanza kuwasiaga sasa mzee.
So hapa
So kazi ni kusiaga kama content creator.
Nikaanza kuwasiaga, nikakasirika mzee. Nikasema dating sasa ai. Sasa ni kuwasiaga mzee.
unasema hizi fununu fununu za ma content creators kukulana wao kwa wao ni ukweli?
But then
Sasa hiyo story ni kama ni ukweli.
Aha.
Juu sasa nao wamenipea.
Wamekupea.
Wamenipea bro.
wala ukweli.
Na bado wakupea sasa.
Na waendelee kunipea. Mimi na stingo, sasa nika develop mastingo mzee.
Ngoja.
Sasa experience na sasa pale hivyo.
Ngoja, unaongea ukweli ama
Ikaivana.
Si tulisema, si mliuliza swali.
unajua mimi naona ni kama ukweli.
Sasa sinajibu.
Unajua siku unatupea story za ajabu.
Juu saizi uko na dem.
Sinajibu swali yenye niliulizwa. Sahi niko na dem.
Anaitwa aje?
Sasa siwezi mtaja mzee. Ile nayo ni private mzee.
Unajua usipotaje inamaanisha uko na
Na kuna alafu sasa kuna wenye wanataka kukupea hapa nje lakini wamesema uko na dem.
Siwezi mtaja. Kuna mwingine mpaka
Wamesema lakini umesema uko na dem. Sasa unaona kama utawafungia njia ama wakuje.
njia sijaifunga njia. Juu kicheki mzee ni mzee, kijana hatari.
Eh?
Juu ukiangalia mpaka dem muulize alikuwa akapozea alisikia aje, atakwambia alibambika.
So wewe style zote check.
Check zote zimepitishwa.
Wakuje.
bana, na hiyo ni deadly.
Wakuje. So, mapenzi mimi imenyosha kivumbi.
Okay.
Lakini tunajaribu. I hope one day mapenzi itakuja kunikubali, nitapenda tu vizuri.
Kwani saizi umesema unapenda?
Ni kama bado mwenye anapenda ni kama bado iko shida. Juu bado kuna venye bado sijapata test yangu. So mdema kwa nje anaweza kuja tufanye example.
Try and error.
Try and error.
Bado umeopen up mikono na moyo.
Bado nime open up mikono na moyo zote.
Ukipata saa hii tena 12 utawa accept ama utafungia namba ngapi?
Tuna accept bro. Hatujai kataa. Mungu alisema ingia kwa hii dunia sababisha.
Hii dunia ni mapito, ni mapito.
Dunia tutapewa mili mpya mbinguni.
Yenyewe.
Juu nao mili mpya tutapewa mbinguni sasa. Tufanyishe.
Sasa je, nikuulize kwa like for example kama hiyo relationship zako zote kuna yenye ishai kuhurt ile yenye una feel iligonga?
Kuna dem alikuwa anaitwa Frida. Ya Frida mahali yuko, aliendanga Zetech University. Ya aliniacha juu alienda kampo mbele yangu. Aliripoti May, nikiripoti September.
Sasa sio obvious unafaa ukubali. Na wewe unaona ngoja.
Iliniuma. Sasa anagongwa mahali yako.
Akaenda akapata akina Moru pale.
Wewe na wewe ulikuwa unataka asikuache.
Sasa si mimi nilikuwa nishaamua sasa ni nini?
Ni yeye, ni Frida.
Ni yeye mzee.
Ongoja, yeye ameenda campus different, wewe umeenda different.
Bado mimi unajua mimi ni rich kid bro, nilikuwa niamue niendange, unacheki. Sasa dem
Ulikuwa unataka kwenda every weekend una pop up.
bana, sasa dem aliamua sasa Zetech sasa ndiko kuna maboi wapoa kunishinda.
Zetech.
Lakini ni sawa tu, bado napumua.
But me, wewe una believe in long distance relationship?
Long distance relationship ni mfala.
Mi by that mimi naona ni ufala.
Kama muonani, hakuna audate simu. Audate simu, na sikudanganyi, you're not dating a phone, eh?
Ah.
You are dating someone. So long distance relationship is a no.
No.
Never try that, eh? Labda kama umeoa. Dem yangu saa hii atoke hapa aende kwao. Akirudi atapata niko na mademu wengine watatu.
Na washazaa tayari.
Na washaza.
Kwa hivyo demu akileta ujinga ujinga kidogo, replace.
We.
Replace, yeah.
Okay. Story yako nayo imeniguza sana.
Wah.
I think yangu si mbaya vile.
By the ni kali. Yenyewe ni malaya. So,
Next time ni mimi naingia hapo kuelezea how it was my story.
Yeah.
Okay. My people, so mmesikia like ni hivyo. Next ni msee wangu. Tutawapigia story and then sasa ni mimi next. After yeye it's me. So stay tuned na subscribe. Kwa
Rakamba KE.
Na POZZEPO.
wow, POZZEPO hapo TikTok. Mimi pia unanipata hapo. Utapata tu kwa hiyo channel yangu. Wagwan.